Father, in Jesus' mighty name, we come to you this very evening.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako jioni ya leo.
We can never ever thank you enough of it.
Hatuwezi kukushukuru vya kutosha, lakini kutoka kwa kilindi cha mioyo yetu tunasema asante.
But from the bottom of our hearts, we are saying thank you. Thank you for the gift of life.
Asante kwa kipawa cha uzima.
Thank you for the gift of salvation.
Asante kwa kipawa cha uzima.
Thank you for the gift of the Holy Ghost.
Asante kwa kipawa cha Roho.
Thank you for the life of the bishop and mama in the house.
Asante kwa uhai na maisha ya bishop na mama.
Thank you for all the pastors in the house, oh God, and even the organizing committee.
Asante kwa ajili ya wachungaji wote na wote walioandaa mkutano huu.
Heavenly Father, we do dedicate this meeting in your hand.
Mungu wetu, tunatia wakfu mkutano huu,
May you direct it and guide it, oh God.
ukauongoze na ukatuongoze,
Take us the far you desire us to go.
utupeleke umbali ungependelea mwenyewe.
Speak to every man and every woman under the hearing of my voice.
Ubariki kila mama, kila mzee aliye chini ya sauti yako.
When everything's said and done, the glory shall return to you, for the glory belongs to you.
Wakati mambo yote yamesemwa na kutendeka, tutarudi kwako, tutasema utukufu ni kwako.
We bless your name, Jesus.
Tunalibariki jina lako Yesu, tunakupenda Yesu, kwa utukufu ni wako, kwa jina la Yesu Kristo,
We love you, Jesus. To be the glory. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Let's give him a hand of praise, a hand of praise, a hand of praise, a hand of praise.
Tupatie utukufu na sifa, tupatie utukufu na sifa
Na sifa hata vigelegele.
na vigelegele pia.
Hata vigelegele. I love to speak Swahili. Hata vigelegele.
Anapenda hata vigelegele.
What about shangilia?
Kushangilia pia ni vigelegele. Kushangilia, kushangilia, rejoice.
Kushangilia pia vigelegele. Kushangilia. Rejoice. Somebody kushangilia kwa Bwana.
Mtu ashangilie Bwana. Somebody rejoice.
Somebody rejoice in Jesus' mighty name.
Shangilia Bwana.
You see, I love Jesus.
Nampenda Yesu.
People may forsake us.
Watu wanaweza kutuacha, watu wanaweza kutuachilia, lakini Yesu hawezi kutuacha.
People may abandon us. But Jesus will never forsake us. Jesus loves us.
Yesu alitupenda.
So in the interest of time, we are going to go straight to the word of the Lord.
Kwa sababu ya muda tunaenda kuingia moja kwa moja kwa ajili ya neno.
And we traveled with the Pastor Anet Kizito
Nilikuja na Anet, mchungaji Anet Kizito
and a son, Dr. Joseph,
na kijana wake Dr. Joseph, Daktari Yusuf,
and a daughter, Rebecca,
na binti Rebecca,
and yes, Mukulu Kizito is behind there, the husband to the
mume
Pastor Anet.
wa Anet.
Exact, is also there.
Na yeye yuko pale nyuma.
So we are very grateful to God.
Kwa hivyo tuna furaha sana.
Bishop, thank you so much for the opportunity given to us to speak the people of God.
Asante sana askofu kwa sababu ya ili kuzungumzia watu.
Let me ask a question from the word go.
Wacha niulize swali kutoka mwanzo.
How many of us say we are ready to hear the word of the Lord?
Ni wangapi wanasema tuko tayari kusikia neno la Mungu?
And I'm ready to arise.
Na niko tayari kuinuka.
I'm ready to depart.
Niko tayari kuondoka.
I have my inheritance. I have my portion into this.
Ili nikawe na urithi wangu. Ili nikaweze kuingia
And I pray in the next few minutes, we shall be there in Jesus' mighty name.
kwa dakika chache zinazokuja. Tutakuwa pale kwa jina la Yesu.
Let me come again. But in the next few minutes, we shall be there in Jesus' mighty name.
Kwa dakika chache zinazokuja tutakuwa pale katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
You may take your seat in the wonderful presence of the Lord.
Uchukue viti vyako mahali pazuri pa uweponi mwa Bwana kwa jina la Bwana Yesu.
In Jesus' mighty name. Micah chapter number 2,
Mika 2
verses number 10
mstari wake wa 10
through to number 13.
mpaka 13.
Micah chapter number 2.
Mika 2.
Just pull out your Bible,
Utachukua tu Biblia yako
your notebook.
na daftari yako,
We are going to read together, ladies and gentlemen.
tutaenda kusoma pamoja mabibi na mabwana.
We are going to read together.
Tutasoma pamoja.
If you're there, you can say amen.
Kama uko pale unaweza sema amina.
Say amen.
Unaweza kusema amen.
In Jesus' mighty name. You see, yesterday, I told them there around,
Jana niliweza kuzungumza
when we were praying for this kingdom gathering,
wakati tulikuwa tunaombea kusanyiko hili la ufalme,
I saw a vision.
niliona maono,
I saw a vision.
niliona jonzi.
Now, in this vision, I saw the map of Kenya.
Na Wakati huo ni katika maono haya niliona map ya Kenya
And I saw the glory of God
na nikaona utukufu wa Mungu
shining upon the map of Kenya
ukaweza kufika map ya Kenya
from the eastern part of Kenya.
kutoka sehemu za mashariki ya Kenya,
And this glory was covering the entire nation of Kenya.
na utukufu huu ulikuwa unafunika map yote ya Kenya, na
And I perceived it is the season for the nation of Kenya
nikaona kwamba ni kipindi cha nyakati taifa la Kenya ili ikaweze kupokelea na kukumbatia ule uvuvio wa kubadilisha.
to see what we call life-transforming revival. This nation is very ready for revival.
Taifa hili liko tayari kabisa kwa sababu ya uvuvio.
No matter what you've been going through,
No, haijalishi chochote unachopitia,
revival is your portion in the land of the living.
uvuvio ni sehemu yako kwa jina la Yesu.
And I know, and I'm persuaded, I'm convinced, there are some of you under the hearing of my voice.
Na ninajua kabisa kuna wengi wenyu ama wa baadhi yenu wanaonisikiliza,
The Lord's going to use you mightily
Mungu anakwenda kuwatumia sana
in the area of revival.
katika maeneo ya ufufuo.
And as I was praying and contemplating about the same issue,
Nilipokuwa nikiwaza na kufikiria kuhusu ufufuo,
I also discovered and understand
na nikajua na nikatambua
that the nation of Kenya has a redemptive purpose.
ya kwamba taifa la Kenya lina kusudi la kutubu,
And that purpose must be fulfilled in your days.
na hilo kusudi lazima litatimia katika nyakati zetu.
How many of you are saying, I'm communicating? Am I understood?
Wangapi wanasema ninakuelewa mchungaji?
So one of the assignments I do have today
Kwa hivyo kusudi moja ambalo tunalo siku ya leo
is to prepare the people of God for that what the Lord is about to do.
ni kuandaa kanisa kwa kile ambacho Mungu yuko tayari kufanya.
And this is what I know.
Na hiki ndiko
Whether the devil likes it or not, God is doing a new thing into this house.
shetani apende asipende, Mungu anatenda jambo jipya katika nyumba hii.
Tell your neighbor, God is doing a new thing into this house.
Ambie jirani yako Mungu anafanya jambo jipya katika nyumba hii.
Tell them, blessed are you that you are part of the new thing the Lord's doing.
Mwambie heri wewe ambaye uko sehemu ya wale ambao wanakwenda, wewe ndiye mbarikiwa,
Blessed are you that you are part of the new thing God's doing.
ya kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao wako katika sehemu hii ya kile Mungu anaenda kufanya.
To God be the glory. Let me speak this out too.
Wacha niseme hili, ninaweza kosa kujua
I may not know what the plans of bishop and the leadership of the church they have,
mipango na uongozi wa kanisa ulio nao kati ya bishop na viongozi.
but yesterday night after this conference, as we went back home,
Lakini jana tulipotoka hapa baada ya kongamano,
I was travailing in my room praying.
nilikuwa nikiomba pale ndani ya chumba changu nikulala.
I saw the mask of the radio station.
Nikaona radio station, microphone.
I don't know whether you know or have the plan.
Sijui kama mnajua ama mko na mpango huo.
Let me speak prophetically.
Wacha ninene kinabii.
In the fullness of time, this church is going to own her own radio station.
Kwa wakati utakapowadia, kanisa hili litakuwa na radio station. Hallelujah.
Let me come again. Put me on record.
Na muandike hii, muweke kwenye rekodi.
This I know beyond the shadow of doubt.
Mimi ninajua hii kabisa pasipo,
But because of revival,
kwa sababu ya ufufuo, Mungu atakupatia radio station,
God's going to give you a radio station. Not a radio program, but a radio station
sio radio program, radio station
owned by this ministry.
ambayo ni ya huduma hii.
Listen, when I'm beginning,
Wakati ninapoanza, nisikilize, munifuate kabisa, munifuate kimakinifu.
follow me consistently. Follow me consistently. When your time, your season comes
Wakati muda wako umefika
to birth that what the Lord desired to birth,
ili ukazalishe kile Mungu anataka uzalishe,
when you don't have the capacity and the potential to do it,
wakati hauna uwezo wa kukifanya,
when you don't have the capacity and the potential to do it,
wakati hauna uwezo wa kukifanya,
what the Lord does
Mungu kile anachofanya
is to connect You to somebody who help you to give birth to what the Lord wants you to give birth.
Ni kukuunganisha na mtu ambaye atakayekusaidia ili akazalishe kile ambacho uko nacho.
That is called the divine connection.
Hiyo inaitwa muunganisho wa kiroho.
Your time is now. Your season is now.
Wakati wako ni sasa, majira yako ni sasa.
Soon and very soon, you own a radio station.
Hivi karibuni utakuwa na radio station,
You own a radio station.
utakuwa na radio station
To God be the glory.
kwa utukufu wa Mungu.
How many of us say we are ready?
Wangapi wanasema tuko tayari?
We are ready.
Tuko tayari, tunachukua utukufu kwake Mungu.
We are taking off. And to God be the glory. Somebody praise the Lord.
Bwana wa Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Micah chapter number 2,
Mika 2
verses number 10.
na mstari wa 10.
Can I have some 3 people come down here? Some 4 of you come down here.
Watu wanne wakuje mbio mbio.
I just want to demonstrate something. 4 of you.
Watu wanne wakuje mbio mbio.
Welcome. To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Look at this.
Angalia.
Let's read together. Let's go. 1, 2, let's go.
Arise,
Better than that, church. 1, 2, 3, go.
arise and depart,
Arise and do depart.
for this is not your rest,
For this is not your rest.
because it is defiled,
Because it is defiled.
it shall destroy,
It shall destroy.
yes, with utter destruction.
Yes. Let's go to the next verse, church. Next verse.
If a man
If a man should walk in false spirit,
and speak a lie, saying,
speak a lie, saying, I'll prophesy to you.
and even he would be the flatterer.
Next verse, please.
I will surely assemble,
I will surely assemble all of you, O Jacob,
O Jacob, and I
surely gather the remnants of Israel.
will put together like a flock in the midst of their pasture.
Right?
They shall make a loud noise because of so many people.
The last verse, church.
The one who breaks open
The one who breaks you open
will come up before them.
will come up before them.
They will break out,
They will break out, pass through the gate, go out to buy it.
pass through the gate, and go out. Their king will pass before with the Lord at their lead.
Their king. Give a hand of praise unto Jesus.
Hallelujah.
Now, when you look at those 2-3 verses we've just read,
Unapotazama mistari hiyo mitatu ambayo tumesoma,
there's something you want to capture,
kuna kitu ambacho tunataka kushika, kuna kitu ambacho tunahitaji kuelewa pale.
something you want to understand. I'm going to put my special emphasis on 2 verses.
Nataka nikaweze kutilia maanani sana mistari miwili.
When you read again verse number 10
Wakati unasoma mstari wa 10 na mstari wa 13
and verse number 13, and then you get the bigger picture from verse number 10 to number 13,
na upate picha kuu kuanzia mstari wa 10 mpaka 13, utatambua
you can discover the Lord what gonna do into this ministry.
kile ambacho Mungu anataka kufanya katika huduma hii.
To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Now, when you read again, why is the Lord telling the people to arise?
Wakati unasoma tena, mbona Mungu anawaambia watu inukeni?
If we had all the time on us to read from verse number 1 up to verse number 13, you would see a lot.
Kama tungekuwa na muda wa kutosha, tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, utaona mengi.
And I'm trying to summarize, to wind up what I have.
Ninajaribu sana kusummarize kile niko nacho.
Number 1, when you read verse number 10 to number 14 and number 13,
Ya kwanza, ukisoma mstari wa 10 mpaka 14,
I call what is the observation.
ninajaribu kuangalia kitu ya kuona pale.
Number 1, the observations.
Unaangalia mtazamo pale.
There are certain things you capture
Kuna vitu unaviona pale
as you read these 4 verses.
unaposoma mstari hii minne.
Number 2, number 1, the observations.
Ya pili, unaona observations.
Number 2 is what I call the divine purposes.
Ya pili, unaona kusudi la kiungu.
Why the Lord, what's the purpose of the Lord?
Ni kusudi la Mungu ni nini?
To cause them to arise.
Kuwasababisha wainuke.
Now the divine purpose.
Hiyo kusudi la Mungu la kiroho.
Divine purpose.
Kusudi la kiroho.
Number three, I call it the divine strategies.
La tatu, ninasema mbinu ama mbinu za kiroho.
I pray that you follow me consistently.
Ukinifuata vyema, nilikwambia tutatembea pamoja.
I pray that we move together. Because this is not just a mere theme.
Hii sio dhimu tu,
This is a prophecy to the church.
hii ni unabii kwa kanisa.
God giving you the direction.
Mungu alikupatia mwelekeo mahali anaelekeza kanisa ni kipindi kiwango kingine.
Where is taking the church? Our next level. So whether the devil likes it or not, this ministry, this church is going to a next level in Jesus.
Shetani apende asipende, huduma hii, kanisa hili itaenda kiwango kingine kwa jina la Yesu.
Just ask your friend, are you ready for your next level?
Uliza jirani yako, uko tayari kwa kiwango chako kingine?
Number one, this is the observation.
La kwanza unaangalia, unaona vitu vya kutazama.
Number two,
La pili,
the divine purposes.
unaona kusudi la kiungu.
And number three, the strategy to attain this purpose.
La tatu, mbinu kuweza kutimiza kusudi hilo.
And number four,
La nne,
what should the church be doing?
kanisa linafaa kufanya nini?
What is our portion into this?
Kanisa hii kusudi letu ni gani?
What is God expecting us to be doing?
Sehemu yetu ya kufanya ni gani?
And I believe by the time we come this level, you will have understand what your portion is.
Ninaamini ya kwamba utakuwa umeelewa kusudi lako ni gani.
Now, let me go back to number one.
Wacha niingie pale la kwanza.
I said in number one, some of the observations.
Ya kwanza nilisema zile mambo ambazo tunaanza kutamka.
Why is God saying arise?
Kwa nini Mungu anasema tuinuke?
Why is the Lord inviting us to arise?
Kwa nini Mungu anatualika tuinuke?
Telling us to depart.
Anatuambia tuondoke.
Number one, the generation is corrupted.
Ila kwanza, kizazi kimeharibiwa.
Observation in number one, where they were residing, where they were staying, the area was corrupted.
Ya kwanza, wako wapi? Wanakaa wapi? Mahali ambapo wanakaa, maeneo haya yameharibiwa, maeneo haya yamechafuliwa.
The area was polluted. In other words, the generation is wicked.
Kwa maneno mengine, kizazi kimeharibiwa, ni kibaya.
How many of us do understand that even with the church today, we are living in a crooked, perverse generation?
Nataka tukaweze kuelewa ya kwamba tukiwa katika tunaishi katika kipindi ambacho taifa limeharibika.
So we must come to a level of knowing, a level of saying, this world is not my home.
Kwa hivyo lazima tufike kiwango cha kujua ya kusema ya kwamba dunia hizi
I see another better world.
naona mahali pengine palipo bora, naelekea pale.
I'm working for that world. I'm just a stranger down here.
Mimi hapa ni mgeni na safari yangu ninaelekea kule kwa urithi wangu, niko kwa safari kuelekea kwa hatima yangu.
I'm on my journey to my inheritance. I'm on a journey to my destiny. Whether the devil likes it or not, I will be there.
Wezesha tena nitafika kule kwa jina la Yesu, tutafika.
In Jesus' mighty name, we shall be there. Are you ready, beloved?
Uko tayari mpendwa?
Shake your neighbor and tell him, our conversation is in heaven.
Mwambie jirani yako sasa mazungumzo yetu iko mbinguni.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Somebody praise the Lord. Observation in number one, the generation is corrupted.
Kwa hivyo kile unaona cha kwanza, kizazi kimeharibiwa,
And the corruptness of the generation,
na kwa uharibifu wa kizazi,
the wickedness of the generation, the perversiveness of the generation is beginning to affect the church, corrupting the church.
uovu wa kizazi, upotofu wa kizazi umeanza kuharibu kanisa, umeanza kuharibu kanisa.
This is why the Bible says, be ye not conformed to the standard of this world.
Ndiyo maana Biblia inasema msiweze kubadilisha kwa vitu vya dunia hii, lakini mkaweze kugeuzwa kwa kubadilishwa mawazo yenu.
Be ye transformed by the renewing of your mind. So when the Lord comes down and says, arise, depart, it is not your rest.
Wakati Mungu anakuja na inuka, ondoka, sio safari yako.
I now understand what the Lord talking about.
Ninaelewa sasa kile Mungu anaongelea, na usisahau ya kwamba tunaelekea mbinguni, tunafanya, tunatenda ni kana kwamba tumefika kule.
Many of us are forgetting that we are working for heaven. We behave, we respond as if we have gotten there already. Let me submit to you.
Awacha nikujulishe, wewe ni balozi wa Bwana, wewe ni balozi wa mbinguni.
You are Christ's ambassador here. You are a representative of an man. You have an assignment.
Uko na assignment.
Your citizenship, your rest is in heaven.
Wewe uraia wako na mbio yako ni mbinguni, ni mbinguni.
Is in heaven. Our rest, our satisfaction,
Mahitaji yetu au mapumziko yetu tutapumzikia mbinguni.
our resting. We shall rest when we are there. But as long as we are still here, we are laboring fervently.
Lakini tunapokuwa hapa bado tunaendelea.
Tell your neighbor, this is not our resting place.
Ambia jirani, hapa si mapumzikoni kwetu,
It is not our place for resting.
si mahali petu pa kupumzika, lakini tunaona mbingu.
I see a new heaven. I see where we are going.
Ninaona kule tunaenda,
I see where our forefather went.
ninaona mahali baba zetu walienda, tunaenda pale.
We are going there too. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya, haleluya.
Number one, the generation is corrupted.
Ya kwanza, kizazi kimeharibiwa,
The wicked, the rotten, defiled.
ni kiovu, imeoza,
So this is where we are.
imechafuliwa. Sasa hii ndiyo maana tuangalie vile dunia ni nini kinaendelea katika community zetu.
Look at what's going on in our communities today. Look at the level of sin and wickedness.
Angalia vile dhambi zinaendelea,
Look at domestic violences.
angalia vile vita vya kijamii, angalia vita vya kifamilia, vile maovu, vile miporomoko ya ardhi.
Look at the battles, the wars, the famine, the landslide, all sorts of things.
Hizo vitu vyote zinatuhakikisha ya kwamba kuna mahali tunaenda, tuna mahali pa kwenda.
They prove to us we have where we are going. We have where we are going. Observation number one, the generation was corrupted.
Nimesema la kwanza, kizazi kimeharibiwa.
Number two, much as the generation was corrupted,
La pili, hata kama kizazi kimeharibiwa,
much as the generation was corrupted,
vile kizazi kimeharibiwa,
God still has the remnants.
sasa Mungu ana mabakshishi yake.
Much as it is corrupted, there are some remnants.
Hata kama kimeharibika, kuna wale wamebaki.
I pray you be part of the remnant of Jehovah.
Ninaomba ya kwamba utakuwa mmoja wa wale mabakshishi.
The Lord has preserved you.
Mungu amekuhifadhi.
The Lord has preserved you because you are one of his own.
Mungu amekuhifadhi kwa sababu wewe ni mmoja wao.
You are blood bought.
Wewe ni uko na hatima.
You have a destiny. You are a covenant child of God.
Wewe una agano la kiungu.
When others are being corrupted by the blood of the Lamb, we shall make it in Jesus' mighty name.
Wakati wengine wanaharibiwa kwa damu ya mwanakondoo,
We shall be seen through, and to God be the glory.
tutaenda na utukufu kwa Mungu.
Observation number two, there are some remnants.
La pili, kuna wale ambao ni mabakishi.
Tell your neighbor, blessed are you.
Ambia jirani yako, oh, umebarikiwa wewe, maana umehesabiwa kama mmoja wa wale mabaki.
You are counted among the remnants of God. We are remnants.
Wewe unabaki, haijalishi kile shetani,
No matter what the devil is doing, God still has the remnants.
Mungu bado angali na mabakishi.
They know they will never bow unto Baal.
Wanajua hawatainamia kwa miungu ya Baal.
They have a destiny.
Wako na hatima, wako na hatima.
They are working towards it. To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Shake your neighbor and tell them, neighbor, neighbor, you are counted among the remnants of Jehovah.
Pia jirani yako, jirani, wewe umehesabiwa kwa wale mabakshishi wa Mungu.
Am I communicating, beloved?
Ninaongea na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa.
Am I communicating, church? You are among the remnants of God.
Wewe ni mmoja wa wale mabakshishi wa Mungu.
When people are falling back, people are compromising, people are walking in disobedience, they are those saying, they are saying, I am blood bought.
Wakati watu wanaanguka, wakati watu wanajichafua na watu wanatenda kutotii, wanasema mimi
I know I have a destiny.
niko na hatima.
They are God's remnants.
Hawa ni wana wa hatima, wabakshishi wa Mungu.
God's remnants. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya, kwa
Blessed be the name of Jehovah.
jina la Bwana libarikiwe.
Let's go.
Tuendelee.
Observation in number 3.
Ya tatu,
Apart from being the corrupted,
hata pamoja na kuharibiwa
number 2, they are remnants.
kuna mabakshishi.
Number 3, it's about the obedience of the remnants.
Ya tatu, kuna kutii ama utiifu wa mabakshishi,
About the obedience of the remnants.
wale mabaki wanaotii.
Our Father in heaven is saying, arise, depart.
Baba yetu wa mbinguni anasema inuka, ondoka, ni juu yako ukutii
It's up to you either to obey the divine instructions or to refuse.
zile maagizo ya kiungu ama kukataa.
But if you refuse, there are some consequences.
Lakini ukikataa kuna zile adhabu, na inatueleza
And it tells us again, it's going to destroy us.
atatuharibu.
There is destruction.
Kuna uharibifu.
So this is why it's telling us, arise and depart.
Ndio maana anatuambia inuka na uondoke.
So let me challenge ourselves.
Wacha nikaweza kwa changamoto.
How ready are we to obey the divine instructions?
Wangapi wetu wanakubali kutii sauti ya Mungu?
Because he has forewarned us.
Ni kwa sababu maana anatueleza kuna uharibifu unakuja,
He's also telling us there is a destruction coming. But in order to be spared, that we may be not destroyed, let us arise.
lakini ili tukaweze kubakisha, wacha tuinuke ili tuondoke.
Let us depart. To him be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Somebody praise the Lord.
Haleluya.
Somebody praise the Almighty God.
Mtu aseme haleluya.
Am I communicating, beloved?
Nasema naongea na mtu.
Number one, the observations.
Ya kwanza, kuna yale ambayo unaangalia unapoendelea kusoma, ni nini unapata?
When you read the passage, what do you catch? What do you get?
Ni nini unapata pale?
What do you see?
Ni nini unaona?
The corruptness of the generation.
Ni uharibifu wa kizazi, uovu wa kizazi imeharibiwa.
Wickedness of the generation. Corrupted. But much as it's corrupted, there are some remnants.
Lakini pamoja na uharibifu wao kuna mabakishishi, kuna mabaki.
They are remnants. And in number two, number three, it's about the obedience.
Ya pili ni kutii.
Are you ready to obey?
Uko tayari kutii?
He's giving us the instructions.
Ndio anatuambia kuna uharibifu.
Don't lag behind. Don't keep behind. Arise.
Inuka.
The word arise, it's a call to act.
Neno inuka ni mwito wa kutenda.
Once somebody say, arise,
Wakati mtu anakuambia inuka, ni mwito wa utendaji.
it's a call to act. I know you Bible scholars.
Ninajua kuna wengine wasomi wa Biblia hapa.
You ever read about the story of the prodigal son?
Hamkusoma kuhusu historia ama mlisoma kuhusu historia ya mtoto mpotevu.
The story of the prodigal son. The Bible says, when he came back in his senses, he said, I will arise.
Biblia inasema wakati alijirudia kwa mawazo, alisema nitainuka,
I will get up. I'll compose myself.
nitajipanga.
So this is why I submitted to you.
Ndio maana ninayoleta haya kwenu.
The word arise, it's a call to act.
Neno inuka ni mwito wa kutenda.
Don't remain where you are.
Usikae mahali pamoja,
Don't wait anymore.
usikae tu hapo hapo.
It's time to arise.
Ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kutenda, ni wakati wa kuinuka juu, kwa sababu tuko nyuma ya nyakati.
Time to act. Time to get up. Because we are behind time. I see destruction coming.
Ninaona uovu ukija, lakini Mungu anasema inuka kwa kiwango, inuka na kiwango kingine.
But God is saying, welcome to your next level. Arise. Go to the next level. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya!
This is why the Bible says, arise, depart.
Ndio maana maandiko inasema inuka, ondoka.
Arise, depart.
Inuka, ondoka.
It's not a time for rest.
Sio wakati wa kupumzika, sio wakati wa kupumzika, si mahali pa kupumzika.
It's not a place for rest. Am I communicating, beloved?
Haleluya.
Can you move on a bit? We are still looking at the observations.
Tunajaribu kuangalia hii mambo ya kuishi.
My assignment is very simple and easy. To make sure that we come on the same page.
Assignment yangu ni rahisi, ni kuhakikisha kwamba tumekuja mahali pamoja, tunaelewa mahali mambo haya yanatoka
We understand where the theme is coming from. And why such a theme in such a time as this.
na kwa nini kwa kipindi kama hiki.
Once we are there, then we'll be able to put a demand on heaven.
Wakati tumefika hapa, alafu tunaanza kuweka mahitaji kutoka juu mbinguni.
To God be the glory. So number one, the observations.
Utukufu. Ya kwanza ni ya kuangalia ni amen.
Are we together, church? And then we go to number two.
Tunaenda la pili.
Let me pause for a moment down here. But number two, there is what we call the divine purpose.
Wacha kwanza nikae hapa. La pili, kuna ile kusudi la kiungu.
Now let's go back to our verse.
Wacha tuende pale.
Arise.
Inuka.
Now there is that voice calling us to arise.
Kuna ile sauti inatuita tuinuke.
Number two, do depart.
Ondoka,
For it is not your rest.
kwa sababu si mahali pako pa kupumzika.
But the question is, why is God telling us to arise?
Lakini swali ni je, kwa nini Mungu anatuambia tuinuke?
Why is he telling us to depart?
Kwa nini anatuambia tuondoke?
Why?
Mbona?
Part B says, it shall destroy.
Kwa sababu kuna siku ya uharibifu.
There is destruction.
Kuna uharibifu.
So we are in between two thoughts.
Kwa hivyo tunajaribu,
Either we comply, either we act upon God's word, and we arise.
tuko katikati ya mawazo mawili, tukubaliane nayo, tufanye, tuinuke.
That's when we shall be spared.
Ndio wakati ambapo kama hatuwezi kuinuka, basi kuna uovu inakuja juu yetu.
If we don't arise, then a fate's coming against us. But I pray to Jehovah God that you will have ears to hear, you have an understanding heart and seeing eye, and then we move to where the Lord wants us to go.
Lakini ninaomba kwa Mungu ya kwamba tutakuwa na masikio ya kusikia, tuwe na kuelewa, na ili tukaweze kuondoka, tusonge mahali ambapo Mungu.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
Check your neighbor, neighbor.
Ambia jirani yako, jirani, hii ndio wakati,
This is your great time. It's your great season.
ni wakati wa, ni majira yako, ni wakati wa kuinuka.
We are going to rise. We are going to rise.
Tutainuka, tunaondoka, tunachukua miliki zetu, tunavuka ng'ambo.
We are departing. We are taking our possession. We are crossing over. No matter what the devil is doing, we shall be there in Jesus' mighty name.
Haijalishi tutakuwa pale kwa jina la Yesu.
Church, are you ready?
Kanisa, uko tayari?
Somebody shout, I'm a winner.
Mtu aseme mimi ni mshindi.
Somebody shout, I'm making it.
Sema nitafika.
Somebody shout, I'm more than a conqueror.
Mtu aseme mimi nimezaliwa mshindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, the purpose.
La pili, kusudi.
The purpose, the divine purpose is one, to arise, to depart.
Kusudi la kiroho ni moja, kuinuka, kuondoka, kwa sababu kuna mahali tunaenda.
We have where we are going. To God be the glory. Now, when you come to number 3, what is the strategy?
Utukufu kwa Mungu. Na unapokuja, mbinu ni gani?
There is a strategy. Wow.
Mbinu ni gani?
To God be the glory, Papa. Somebody put your hands together as he comes in.
Pigie mtumishi wa Mungu makofi anapoingia.
Some hallelujah to the Lamb of God.
Amen.
To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Let's go back to, welcome, Papa. Let's go back to verse number 13.
Karibu sana baba. Twende mstari wa 13.
Verse number 13.
Mstari wa 13.
I told you when I was beginning that I want to put special emphasis on two verses.
Niliwaambia tulipokuwa tukianza, nataka kusisitiza kwa mistari miwili, ya mstari wa 10 na mstari wa 13.
Verse number 10 and number 13. Let's go to number 13, please.
Twende 13.
Verse number 13.
Mstari wa 13.
Look at number 13.
Angalia mstari wa 13.
The Bible says, the one who breaks you open
Biblia inasema, avunjaye amekwea juu
will come up before them.
mbele yao.
Now, this is what we call the divine intervention.
Hii sasa ndio inaitwa mwingilio wa kiroho, wa kuinuka, kuondoka kwako
Your arising, your departing needs divine intervention.
inahitaji mwingilio wa kiroho.
You cannot arise on your own.
Huwezi ukainuka peke yako,
Much as you have the willingness,
hata ukiwa na
but you will take a divine intervention.
lakini inahitaji mwingilio wa kiroho.
This is why the Bible says, the breaker,
Ndio maana maandiko yule ambaye anaharibu, avunjaye,
the breaker. King James Version says, the breaker,
King James inasema avunjaye amekwea mbele yao.
he's gone ahead of them. Let me submit it to you.
Nataka niwaambie hivi, yule avunjaye
The breaker is none other than the Lord Jesus.
si mwingine ni Yesu Kristo.
That is another title for our Lord Jesus.
Hiyo ndio njia nyingine ya Yesu.
Jesus is called the breaker.
Yesu anaitwa avunjaye.
To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
The breaker is already in the house today.
Avunjaye yuko ndani ya nyumba siku ya leo.
You may not have the keys.
Unaweza kosa kuwa na funguo, unaweza kosa kuwa na uwezo wa kutoka mahali huko, lakini nina habari njema.
You don't know how to get out of the confinement. But I have good news. The breaker, his name is Jesus, will see us through.
Avunjaye, jina lake ni Yesu, atatusaidia.
You are going out. You are taking your possession.
Unaondoka, utachukua milki zako, unavuka ng'ambo.
You are crossing over. Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 13.
Mstari wa 13,
The one who breaks, the breaker.
avunjaye.
Now, this takes us to another level.
Hii inatupeleka viwango vingine.
It will take what you call supernatural breakthrough.
Itahitaji mwingilio wa kiroho, wa kiungu.
Supernatural breakthrough. And let me submit it to you.
Na wacha niwaeleze,
There are those of you today in this conference, you're going to receive that anointing for supernatural breakthrough.
kuna wengi wetu leo katika kongamano hili utapokea upako wa kupenya kwa kiroho, upenyo wa kiroho.
For supernatural breakthrough. I don't need to know for how long you've been there.
Sihitaji kujua umekaa pale kwa ngapi, mateso yako na kilio chako, lakini nina habari avunjaye, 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 avunjaye
You're suffering and you're crying. But I have the good news. The breaker, the breaker, the breaker, the breaker is going to pull down every barrier and you shall cross off in Jesus' mighty name.
ataleta chini, utabomoa kila kizuizi na utavuka ng'ambo kwa jina.
I see men and women, they are getting up, they are rising, they are departing because the breaker has gone ahead of them.
Ninaona wanaume kwa wanawake wanainuka, wanainuka, wanaondoka kwa sababu avunjaye ameenda mbele zao, avunjaye ameenda mbele zao.
The breaker has gone ahead of you. You may appear to be weak, not even schooled, but inside of you, we have the breaker.
Unaweza onekana mnyonge, uko labda lakini kuna avunjaye.
Them that have a good relationship
Wale ambao wana uhusiano mzuri na avunjaye watakuwa watu hawawezi kuzuiliwa, watakuwa watu hawawezi kutikiswa, watakuwa watu ambao hawawezi kuzuiliwa.
with the breaker, they become unstoppable. They become unshakable. They become unavoidable. This time round, the breaker is gone ahead of us.
Wakati huu avunjaye anaenda mbele zao.
The breaker, tell your neighbor, tell your neighbor, you are getting out of your confinement, out of your limitation, out of your limitations.
Ambia jirani yako avunjaye, ambia jirani yako avunjaye. Unaondoka hapo mahali umefungiwa, mahali hapo umezuiliwa, mahali hapo umezuiliwa.
I see you crossing over.
Ninaona ukienda mbele, naona ukivuka mbele, ninaona ukichukua nafasi yako.
I see you making it. I see you taking your portion. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Tell your Neighbor, in this last quarter of the year, September to December, this church, they are taking their possession.
Ambia jirani yako, katika mwezi huu kutoka Septemba mpaka Desemba, wanachukua
This church is step where never stepped.
kanisa hili inachukua hatua nyingine.
This is your season.
Hii ndio wakati.
Hallelujah to the Lamb of God. When your season comes, them that had forgotten you, they will remember you.
Haleluya. Wakati ya majira yako yamefika, wale ambao walikuwa wamekusahau watakukumbuka.
When your season comes, the closed gates shall be opened.
Wakati majira yako yamefika, wale malango yaliyofungwa yatafunguka.
When the season comes, all mountains, they will be leveled off.
Wakati majira yako yamefika, milima yote itaweza kunyoshwa, kila italetwa.
Every storm shall come down. I have good news.
Nina habari njema, naona avunja,
I see the breaker. I see the breaker.
avunjaye, naona avunjaye.
I see the breaker. My Bible teaches me Jesus, mighty in the battle.
Biblia yangu inanifunza ya kwamba Yesu yeye mkuu katika vita, yeye mkuu katika vita.
Mighty in the battle. We need not to delay for the breaker who is mighty in the battle.
Tunahitaji tukaweze kumjua yeye ambaye ni mkuu katika vita, Mungu wa utukufu, Bwana wa mabwana, ameenda mbele zetu.
The King of glory, the Lord of Lords is gone ahead of you. Tell somebody, the breaker.
Ambia jirani yako avunjaye.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The breaker.
Avunjaye,
Ongea Kiswahili, ubiri Kiswahili.
avunjaye anaenda mbele yako.
Kabisa. Anaenda mbele yako.
Amen.
Mbele yako.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
People are about to ask, by what power, by what authority have you done this?
Kuna watu wako karibu kuuliza, ulitumia nguvu gani? Na kwa nguvu gani? Kwa mamlaka gani?
You tell them, the breaker,
Unawaambia avunjaye, avunjaye ameenda mbele zangu.
the breaker went before me. Let's quickly. Acts chapter number 4.
Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 7.
Acts chapter number 4. Verse number 7. You see, Papa and bishops in the house.
Naona baba na
Verse number 10.
mstari wa
Micah 2:10. Micah 2:10 gets its meaning from verse number 13.
Mika ile inatupatia kuelewa kwake katika mstari wa 13.
Am I communicating?
Haleluya.
Micah chapter number 2
Mika 2
gains her strength, its meaning, the true interpretation from verse number 13.
inapata nguvu kueleweka kwake ama maana yake kutoka mstari wa 13, wakati ambapo inaongea kuhusu wavunjaji.
When it talks about the breaker, we all know the right to be done. But at times we lack the potential and the grace.
Lakini wakati mwingine tunakosa neema.
But when the breaker,
Lakini wakati ambapo mvunjaji, wakati mvunjaji, wakati amekuja, anakutoa kutoka mahali umefungwa.
when it comes, you get out of confinement. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya.
Look at Acts chapter number 4.
Angalia mlango wa 4,
Number 4.
Matendo ya Mitume mlango wa 4
Number 4. Verse number 7, please.
mstari wa 7.
4:7, 4:7. I'm just making my foundation.
4:7. Najaribu kuweka msingi wangu,
And when they had set them in the midst,
lakini tuna sorry. Acts
Acts chapter number 4, Matunde.
verse number 7.
No, 4:7.
Verse number 7.
When they had set them in the midst,
Walipowaweka katikati
they asked, by what power or by what name have you done this?
wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
Somebody is about to ask that question.
Kuna mtu yuko karibu kuuliza swali hilo.
They are about to come to you and say, please tell us, by what name and by what power?
Wako karibu waulize waambie, tafadhali tuambie kwa jina na kwa nguvu ya nani
How have you made it? Give us the secret.
imefanyikaje?
You tell them, the breaker,
Umefaulu namna gani? Tupe siri. Unawaambia mvunjaji.
the breaker, the breaker.
Unawaambia mvunjaji. Mvunjaji.
The name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
The power of the Holy Ghost.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
By what power?
Kwa nguvu gani?
And by what name?
Kwa jina la nani?
Church, let me submit it to you.
Kanisa waja niwaletee kwenu wale ambao watakaoinuka na wanaondoka.
Them that are gonna rise and they are gonna depart. You need a name.
Unahitaji jina, unahitaji nguvu,
You need the power. You need the name.
unahitaji jina, jina la Yesu.
The name is the name of Jesus. The power. The power of the Holy Ghost.
Unahitaji nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu.
You have these two. You will make it.
Unahitaji, utafaulu, kwa sababu avunjaye,
Because the breaker, the breaker, Has gone ahead of us.
Ameenda mbele zetu.
Shake your neighbor and tell them, I see you departing.
Ambie ninaona
I see you arising.
ninaona ukiinuka.
It's going to become very easy because the breaker has gone ahead of us.
Itakuwa rahisi sababu avunjaye zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor the breaker.
Mwambie jirani yako Mungu.
Can you imagine when our Lord's going ahead of us, mighty in the battle, whatever has been frustrating you, you're going to frustrate it.
Hebu fikiria Mungu wetu akienda mbele. Chochote kile ambacho kimekuwa
Whatever has been disappointing you, you're going to disappoint it.
utakiharibu. Kile ambacho kimekuwa kikivunja moyo utakivunja.
I'm excited for this church. The breaker. The breaker.
Vunjaji, avunjaye.
Avunjaji.
Avunjaye.
Avunjaye.
Yes.
Avunjaye.
Avunjaye.
I tell you, avunjaye.
Ninakwambia avunjaye.
I tell you. Church, are you ready?
Kanisa, uko tayari?
Do you need to arise?
Unahitaji kuinuka.
Do you see it is your season?
Ni majira yako.
Let me summon it to you, church.
Wacha niwaambie kanisa,
Some days ago, I was waiting upon the Lord.
wakati kuna nilikuwa ninangojea Mungu, kuna ngojea Bwana,
I was waiting upon the Lord, asking God, what's the problem of the church today?
nikamuuliza Mungu ni nini shida na kanisa leo?
Because when you read the pages of the Bible, you look at the church in the early days, the church of the apostle,
Kwa sababu ukisoma mistari ya Biblia unaona kanisa katika mwanzo, kanisa la mitume, ile kazi waliofanya, vile walivyofanya vyema,
the impact, the effectiveness was real and undeniable. What went wrong?
haungeweza kuzuilia na ungeweza kukataa.
And God dropped something in my spirit.
Na Mungu akaleta kitu ndani yangu.
We are failing to know our seasons and what we should be doing in our season.
Tumekosa kujua majira yetu na kile tunafaa kufanya katika majira yetu.
But if you could only know, this is your season to arise and depart.
Lakini kama ungejua ni majira yako kuinuka na kuondoka, avunjaye atakuwa hapo.
The breaker is already there. Tell your neighbor, better get out of your comfort zone.
Ambia jirani yako, ni vyema uondoke sasa mahali,
Get out of your comfort zone.
ondoka kutoka mahali ambapo angalia kanisa.
Look at this church. I just want to go back to where I started from.
Nataka turudi mahali tulianzia.
Luke chapter number 8, verse number 40.
Luke,
8. Quickly, in the interest of time.
sababu ya wakati, Luka
And then I go back.
na turudi pale tena.
Luke 8.
Mstari wa 40.
Are you there, beloved? Verse number 40. I
Mmefika pale mstari wa 40?
think that's the verse I'm looking at.
Yes.
8:40. And when the great multitude had gathered, and they had come to him from every city, he spoke by a parable. Is it the verse? Let's go. So it was when Jesus entered, returned, that the multitude welcomed him, for they were all waiting for him. Let's go. Next verse, please. Next verse. And behold, there came a man. I'm looking for that verse. You've ever read about this woman with an issue of blood?
Yes.
Which verse is that? 45.
43.
43.
Yes.
Yes. Now, this woman with an issue of blood, are we there?
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 aliyekuwa amegharimiwa 43.
That's the verse. Which verse is that, my brother? Luke number 8, verse number 43.
Yes.
Now, the story tells us
Sasa Biblia inatuambia
that this woman had suffered for 12 years.
ya kwamba huyu mwanamke alikuwa amegonjeka miaka 12 akiwa na shida ya kutokwa na damu.
12 years with an issue of blood. 12 years with an issue of blood.
Miaka 12 akiwa na shida ya kutokwa na damu.
He had spent everything she had.
Alikuwa amegharimia kila kitu, angeweza kupata uponyaji, lakini akaendelea kuteseka.
She could not get a cure. But she kept on suffering, day in, day out.
Lakini
And then this woman said, I will arise.
na huyu mwanamke nitainuka,
I will arise.
nitainuka.
Much as she had her own issues.
Hata pamoja na vile alikuwa na shida zake,
And by the law of the Jews,
na kwa sheria ya Wayahudi,
by the nature of her condition, she was never permitted, never allowed to come in congregations.
kwa sababu ya hali yake hakuruhusiwa kuingia kwenye kusanyiko lolote, lakini akasema nitainuka, nitaenda pale.
But she said, I will arise. I will go there. And she spoke to herself,
Na akajiambia
I will touch her. The moment I touch her, I will get my healing.
nitaguza, nikimuguza nitapata uponyaji wangu.
Signal to everybody. Signal two. Signal two.
Wawili.
Signal 2.
Fanya ishara ya mbili.
Look at this. Many of us, Papa, we are waiting for God to touch us.
Wengi wetu tunangojea Mungu atuguze.
But this woman, she not wait Jesus to touch her.
Lakini huyu mwanamke yeye hakungojea Yesu amguze.
She touched.
Alisema nitamguza. Hey.
There are two. Some of you here today, you are honestly praying, touch me, touch me, touch me.
Wawili. Wengine wetu hapa, maombi yako ni Mungu niguze, niguze.
God may not touch you.
Mungu hatakuguza, ni wewe umuguze.
It's you to touch him.
Ay, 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 ay.
The woman had suffered 12 years.
Mwanamke ameteseka miaka 12.
Why many of us are missing our visitation?
Sababu ya wengi wetu kukosa mtembeleo wetu, tunakosa kukombolewa kwetu,
Why many of us are missing our deliverance? Why miss our visitation?
tunakosa mtembeleo wetu.
You are comfortably seated waiting for Jesus to touch you.
Umeketi hapo na umetosheleka, Yesu akuguze.
I have good news.
Nina habari njema.
He may not touch you.
Atakuguza.
It's you to touch him.
Ni wewe umuguze. Hey. Hallelujah.
Tell your neighbor you're old enough to touch Jesus.
Ambia jirani yako, wewe una miaka ya kutosha kumguza Yesu.
You are old enough, smart enough, beautiful enough, strong enough to touch Jesus.
Wewe una hekima, elimu ya unaweza mguza Yesu.
Am I communicating, beloved?
Yes sir.
How many of us say, I want to arise?
Ni wangapi wanasema nataka kuinuka, nataka kuondoka?
I want to depart. Don't wait for Jesus to touch you, touch him.
Usingoje Yesu akuguze.
From the days of John the Baptist,
Tangia nyakati za Yohana Mbatizaji,
the kingdom of God is violent, and they take by force.
ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu na unatekwa na wenye nguvu.
Am I communicating?
Amen.
You're too polite. You're too gentle, but you're missing out.
Wewe ni mpole ya kutosha, lakini unakosa.
We better be radical.
Afadhali tukue na radical.
You see that word?
Afadhali tuwe sugu.
That
Thank you sir.
word being misused.
Hilo neno linatumika vibaya.
The word radical comes from the word radix,
Hilo neno sugu inatoka kutoka jina sugu
which means roots.
ambalo linamaanisha kurudi. Mizizi, inamaanisha mizizi.
The radical believers,
Wale waumini ambao ni sugu
they are called the normal Christians.
wanaitwa waumini kawaida.
Any normal born again,
Yule muumini wa kawaida lazima ukuwe tu msugu.
you must be radical. Why?
Kwa nini?
You are talking and thinking about your roots.
Kwa sababu unajaribu kufikiria mizizi yako.
Because the word radical comes from the radix, which means roots.
Kwa sababu hili neno linatoka kutoka kwa neno mizizi.
Am I communicating, beloved?
Amen.
Now, this woman, with an issue of blood, saying, I must arise.
Na sasa huyu mwanamke akiwa na anasema nitainuka, lazima niondoke.
I must depart. The more I delay here, I'm losing life.
Vile ninavyokaa ninaendelea kupoteza uhai.
Enough is enough.
Yatosha, yatosha.
I better compose myself.
Afadhali nijiweke sawa.
I will not wait for Jesus to touch me.
Sitangoja Yesu aniguze.
I'm going to do whatever it takes.
Nitafanya kile inaweza,
If it means to wail, to fast, to pray, to intercede, to praise, I'm going to do it until I touch my Lord.
kama inahitaji kuomba, kufunga, kuombea, kufanya, nitafanya mpaka niguze Bwana wangu.
Hallelujah to the Lamb.
Hallelujah.
There were many people pressing around Jesus.
Walikuwa watu wengi wako karibu na Yesu.
For your information, Jesus had only one.
Kwa habari zako, Yesu alikuwa mmoja tu.
This woman with an issue of blood touched Jesus with an intent,
Mwanamke huyu akiwa na shida ya damu alimguza akiwa na kusudi,
with a purpose.
akiwa na kusudi, nataka uponyaji.
I want healing. I don't have all the time to take you through that.
Sina muda wa kuwapeleka kwa yote, lakini turudi pale.
Let's go back. Let's go back. Malachi chapter number 2.
Mika 2.
How many of us say we are still there, church?
Wangapi wanasema bado tungali pale?
Let's go back to our breaker.
Tuende pale kwa avunjaye wetu.
To our breaker.
Tuende kwa mvunjaji wetu.
2 verse number 13. Am I communicating, beloved?
2.
Hallelujah to the Lamb of God.
Hallelujah.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya.
Look at verse number 13.
Mstari wa 13.
Look, the one who breaks you open will come up before them.
Avunjaye amekwea juu mbele yao,
They will break out.
wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni,
They pass through the gate and go out by it.
wakatoka nje huko.
Their king
Mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana ametangulia mbele yao.
will pass before them with the Lord at their head. He's talking about our Lord Jesus.
Anaongea kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo.
Let me take you on another level.
Wacha nikupeleka kiwango kingine.
How many of us have ever read
Wangapi wetu wamewahi soma
from the Bible, Genesis chapter number 38?
kutoka kitabu cha
Genesis number 38.
Mwanzo 38?
We are talking about Judah and the daughter-in-law, the names of Tamar.
Tunasoma kuhusu Juda na bintiye
Mm-hmm.
Tama.
Are we together, beloved? Now, I am cutting it short because of the time.
Ninajaribu kukatakata kwa sababu hatuna muda wa kutosha,
But the Bible teaches us Judah went in
lakini Biblia inatufundisha Juda aliingia
thinking she is a harlot.
akidhani kwamba yeye ni kahaba.
He did not know that is the daughter-in-law.
Hakujua kumbe yeye ni binti wake.
Are we together, beloved?
Amen.
Now look at this. Now, he left her with a pregnancy of twins.
Kwa hivyo akamwacha na wana wawili mabinti.
Now give me quickly verse, chapter number 38.
Mstari wa 38.
Verse number 25.
Mlango wa 38 mstari wa 25.
We can begin from verse number 24. Let's go.
Tuanze mstari wa 24.
I just want to draw something here.
Nataka tutoe kitu pale.
Number 24.
Mstari wa 24.
And it came to pass about 3 months after that Judah was told, saying, Tamar, your daughter-in-law, has played the harlotry.
Ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu,
Furthermore, she is with a child by harlotry.
naye ana mimba ya haramu.
So Judah said, bring her out and let her be burnt.
Yuda akasema, mtoeni ateketezwe.
How many of us are following?
Wangapi wanafuata?
Onafata? Let's continue.
Tuendelee.
When she was brought out, sent to her father-in-law, said, by the man whom this belongs,
Alipotolewa alipeleka watu kwewe akisema, mimi nimepewa
I'm with a child.
mimba na mtu mwenye vitu hivi.
She said, please determine who these are.
Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani?
Number one, the signet.
Pete
Number two, the cord.
na kamba hii na fimbo hii.
Number three, the staff. Anybody here
Mtu yeyote hapa
who has a desire to arise and depart and go in the inheritance, don't allow the devil to take your stuff, to take your signet, to take your necklace.
anatamani kuinuka na kuondoka na aende kumiliki, usiruhusu shetani akaweza kuchukua fimbo yako, achukue ringi, akaweza kuchukua fimbo la ringi yako. Pete.
Let's go back to the same verse. You see, when Judah went in,
Kwa hivyo wakati Yuda aliingia ndani,
then Tamar said, before you do come in, give me a pledge.
hivyo Tama akasema, kabla uje nipe kile ulichoniahidi.
And then Judah said, what type and kind of pledge do you need?
Yuda akasema, ni nadhiri gani unataka?
And said, I need your necklace.
Akasema, nataka mkufu wako wa mashanga, nataka pete yako, nataka fimbo yako.
I need your signet. I need your staff. Those three means a lot to them that are going to arise.
Hizo vitu tatu vina maana kwako wewe kuinuka.
Can you imagine a man by the name of Judah?
Unajua huyu mtu anaitwa Yuda.
Now the staff is gone.
Sasa fimbo imeenda, mkufu umeondoka, na hata pete imeondoka.
The necklace is gone. And even the ring is gone. What does the staff stand for?
Hii fimbo inamaanisha nini?
The staff is a weapon of war.
Fimbo ni silaha ya kivita.
Tell your neighbor, the staff is a weapon of war.
Ambia jirani yako, fimbo ni silaha ya kivita.
Now, when the warrior, the staff is taken,
Wakati kwa mpiganaji, wakati fimbo imeondolewa,
what if a wild animal comes?
itakuwaje?
How are you going to defend yourself?
Utajizuia namna gani?
I ask my God that he may bring back your staff in Jesus' mighty name.
Niliuliza Mungu wangu akakurejeshe fimbo yako.
Give your Staff back to you.
Akuletee fimbo yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Number two, the signet.
La pili, pete.
In the Bible times,
Katika wakati wa Biblia,
their rings
pete zao
would be flat on top,
zingekuwa zimewekwa pale juu,
and they would carry the signature of the bearer.
na inaweza kubeba alama ama
The signature of the bearer.
sahihi ya mwenyewe.
So you would go to the shopping mall.
Kwa hivyo ukienda kununua pale
You order whatever you need.
unaitisha kile unahitaji, na ukiingia pale kwa unawapatia pete peke yake, wanajua ni nani atakaye.
When you go on the counter, you just produce the ring, and they know it's gonna pay. What does the ring stand for?
Hiyo pete inasimamia nini?
It is our identity.
Hiyo ni utambulisho wetu, utambulisho wetu, utambulisho wetu.
Our identity. Our identity. Them that are gonna rise, them that are gonna depart, don't lose your identity.
Wale ambao watakaoinuka, wale ambao watakaoondoka, usipoteze.
You must know who you are.
Lazima ujijue wewe ni nani.
You must know who you are and to whom you belong.
Lazima ujijue wewe na ni wewe ni
We are born again.
sisi tumeokoka.
We are ambassadors of Christ.
Sisi ni mabalozi wa Kristo.
We are blood bought.
Sisi ni tuna hatima.
We have a destiny. This is why we are rising.
Ndio maana tunainuka, tunaondoka, kwa sababu tuna utambulisho.
We are departing because we have an identity. People who don't have identity, they are swept, swept, swept by whichever storm comes.
Wale watu ambao hawana utambulisho wanabebwa, wanafagiliwa, wanafagiliwa na chochote kile ambacho kinakuja.
But them that who have identity, they know who they are.
Lakini wale ambao wana kitambulisho wanajijua wao ni nani, wanajua kule wametoka, wanajua kule wanaenda.
They know where they are coming from. They know where they are going. The word is identity.
Jina hapa ni utambulisho.
Never ever allow the devil to tarnish, to change, to corrupt, to defile your identity.
Usiruhusu shetani akaweza kubadilisha, akaweza kuharibu, akaweza utambulisho wako.
Know who you are.
Wacha ujijue wewe ni nani.
Tell your neighbor, don't give up your ring.
Ambia jirani yako, usipoteze pete yako, usipoteze pete, usipoteze pete.
Don't misplace your ring. Don't lose your ring. Them that are gonna rise.
Wale ambao watakaoinuka,
Do we have anybody around here
tuko na mtu hapa ambaye anasema ninainuka leo,
who is saying, I'm arising today. I'm arising today.
ninainuka leo, ninaondoka leo.
I am departing. Let me caution you, your identity.
Wacha nikueleze wewe, utambulisho wako, haijalishi kile dunia inakuita.
Your identity. No matter what the world is calling you, even the people around you, they may call you source of name, but the good news is heaven knows your true identity.
Hata wale watu wako karibu na wewe wanaweza kukuita majina yeyote, lakini mbingu inakujua.
Heaven knows your true identity.
Mbingu inajua
You are a daughter, a son of the king.
wewe ni mtoto wa ufalme, wewe una hatima.
You have a destiny. Them are gonna rise.
Watainuka, wako
They are mindful of their identity.
wanauelewa wa utambulisho wao.
Identity. We have many people in the churches today.
Tuna watu wengi katika makanisa leo wamepoteza utambulisho wao, wanafuatilia tu, wanafuata tu.
They've lost their identity. They are just following. Pause for a moment. Remind yourself who you are, your identity.
Jikumbushe wewe ni nani,
The books of heaven bears your true identity.
wewe ni nani. Vitabu vya mbinguni vina majina yako.
This reminds me of something. You remember when Jacob stole the blessing of Esau, when Isaac was too old, the father asked a question.
Unakumbuka wakati Yakobo aliiba baraka ya Esau, baba aliuliza swali,
Who you are? Who are you?
wewe ni nani?
He said, I'm Esau. Have you ever read there?
Akasema mimi ni Esau. Umewahi soma pale?
Jacob deceived the father.
Yakobo alimdanganya baba, akamwambia mimi ni Esau mtoto wako wa kwanza.
He said, I'm Esau, your firstborn. I'm Esau. After many years, an angel of the Lord came down.
Baada ya miaka mingi,
He asked the same question.
malaika wa Mungu akashuka chini, akauliza swali lile lile, akamuuliza wewe ni nani?
Excuse me, guy. Who are you? He said, this time around, I'm not going to deceive. I'm not Esau.
Wakati huu akasema sitadanganya, mimi ni Yakobo.
I'm Jacob. Identity.
Utambulisho.
Some other people, they are moving under the identity of some other people.
Watu wengi wanatembea chini ya utambulisho wa wengine, wanajificha, wanajifunika, wanajificha pale.
Camouflaging, covering, hiding. But the time has come.
Lakini wakati umefika, ondoa hiyo mask.
Put off the mask. We are talking about issues of life.
Tunaongea kuhusu hali ya maisha.
Who are you?
Wewe ni nani?
Them that are going to rise.
Wale ambao watakaoinuka.
Let's begin from there. Who are you?
Tuanzie pale. Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
The identity.
Utambulisho.
Tell your neighbor, them that are going to rise, they are mindful of their identity.
Ambia jirani yako, wale watakaoinuka wao wanajua utambulisho.
They are mindful of their stuff
Wanajua kuhusu fimbo yao na mkufu wao.
and the necklace. Am I communicating, beloved?
Hallelujah.
Raise up your hand and worship the Lord.
Inua mikono yako na umwabudu Bwana.
Honor the Lord, church. Let me quickly try to wind up with this. Let's move.
Wacha nimalize kwa hili.
Let's read on. Let's read on. I'm just picking out some of the important points. Them that are going to rise.
Bado utainuka.
These are some you must follow up.
Hiki ndio kitu ambayo unastahili kufuata.
Let's continue. Let's continue.
Tuendelee kufuata.
Jet number 38.
Mstari wa 38.
Chapter number 38.
Mlango wa 38.
And Judah acknowledged them and said, she has been more righteous than I,
Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye
because I did not give her the Shelah my son. And he knew and never knew her again. Next verse, please.
Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye hiki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya.
Now it came to pass at the time of giving birth
Ikawa wakati wake wa kuzaa
that behold, the twins were in a womb.
walikuwapo mapaja tumboni mwake.
Next verse.
Mstari unaofuata.
And so it was when she was giving birth that the one put out his hand,
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono mzalisha,
and the midwife took a scarlet thread and bound it on his hand,
na mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake,
saying, this one came out first.
huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Look at the next verse, beloved.
Angalia mstari unaofuata mpendwa.
Next verse says, then it happened
Mstari unaofuata inasema, ikawa
as he drew back his hand
aliporudisha mkono wake,
that his brother came out unexpectedly.
tazama ndugu yake akatoka.
I'm talking about a breakthrough.
Naongea kuhusu kupenya.
Unexpectedly.
Akatoka
And she said, how did you break through?
akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
This breach be upon you.
Mambo ya nguvu
Therefore, his name was called Perez.
na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
The name Perez means breakthrough.
Neno ama jina Peresi inamaanisha upenyo, inamaanisha kupenya.
Means breakthrough. And you hear very many people teaching about Joshua generation,
Na unasikia watu wengi wanaongea kuhusu Yoshua generation, kizazi cha Musa,
Moses generation. But I came in Kenya to announce there is another generation coming.
lakini nimekuja Kenya kutangaza kuna kizazi kingine, kuna kizazi kingine, kizazi hiki cha Peresi, kizazi cha Peresi
There is another generation. The Perez generation. Perez generation. The breakthrough generation.
hiki ni kizazi cha kupenya, inaanza katika nyumba hii.
It is the beginning in this house. Tell your neighbor, I see the spirit of breakthrough in you.
Ambia jirani yako, ninaona roho ya upenyo ndani yako.
You are among the Perez generation.
Wewe ni moja wa wale akina Peresi.
You are counted among them.
Wewe umehesabiwa moja wao.
Perez.
Peresi, Peresi.
Perez. I see several of you.
Ninaona wengi wenyu Peresi, watu wa upenyo.
Perez. People of breakthrough. Tell your neighbor, soon and very soon, as the breaker,
Ambia jirani yako, hivi karibuni, kama vile avunjaye
the breaker, the in charge of breakthrough, he has gone ahead of us.
katika upenyo ameenda mbele zetu, tutakuwa na upenyo wetu, tutakuwa na upenyo.
We are going to have our breakthrough. We are taking our own. Church, are you ready?
Kanisa, uko tayari?
In the interest of time, let me give you some four qualities.
Kwa sababu ya wakati, nikupatie
Some four qualities of breakthrough people.
vigezo 4 vya wale watu wa kupenya,
Them that I say, I'm going to rise.
wale ambao wanasema nitainuka, nitaondoka.
I'm going to depart. You must have the breakthrough mentality.
Lazima ukuwe na mawazo ama mtazamo wa kupenya,
Breakthrough mentality.
mtazamo wa upenyo, na usikae hapo
I'm not remaining here. I'm not dying here.
useme sikai hapa, nitainuka, nitaondoka.
I'm going to rise. I'm going to depart. I see my liberty there.
Ninaona
I see my resting there.
uhuru wangu pale, naona uhuru wangu pale.
I see my freedom there. My submission is the Perez generation.
Yale ninayoleta kwenu ni Kizazi cha Peresi, watu ambao ni wa upenyo, watu wa upenyo
The breakthrough people. The breakthrough people, they have four things in common.
wana vitu vinne viegezo.
Number one, the breakthrough people,
Ya la kwanza, wale watu wa kupenya,
quality number one, they have the spirit of a firstborn.
ya kwanza wana roho ya mzaliwa wa kwanza,
They have the spirit of a firstborn.
roho ya mzaliwa wa kwanza.
Tell your neighbor, you may not be a biological firstborn,
Ambia jirani yako, unaweza kosa kuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza kiasi, lakini beba roho ya mzaliwa wa kwanza.
but you carry the spirit of a firstborn.
Hey! Haleluya!
How many of us know that in the Bible, the firstborn would take a double portion from his father?
Wangapi wetu wanajua ya kwamba katika Biblia wazaliwa wa kwanza watachukua urithi mara mbili kutoka kwa baba?
That's your portion.
Hiyo ndio sehemu yako.
The Perez people, them that are gonna arise, them that are gonna depart, they must have the breakthrough mentality.
Perezi, wale watakaoinuka, wale watakao lazima wakuwe na mawazo ya kupenya.
They become unstoppable.
Wanakuwa watu ambao hawawezi kuzuiliwa.
You put a hedge here, they break through somewhere,
Unawawekea kizuizi hapa, wanavunjia mahali na wanachukua.
and they will take it. I came to say, every barrier which has been ahead of you is gonna be broken down.
Nimekuja kusema kila kizuizi ambacho kimekuwa mbele yako leo itavunjwa.
Let me come in. Every barrier which has been ahead of you, the breaker is pulling it down.
Wacha niwaambie, kila kizuizi kimekuwa mbele yako, avunjaye anaileta chini,
And you take it sweatlessly.
na utaichukua bila kutoa jasho.
Let's celebrate the breaker.
Tumpigie avunjaye makofi.
Celebrate the breaker.
Pigie makofi avunjaye.
Number one, the breakthrough people, the Perez people, Perez people, they have the spirit of a firstborn.
Ya kwanza, wale watu wa upenyo ni Perezi. Wale watu wa Perezi wana roho ya mzaliwa wa kwanza.
Number two, the Perez people, breakthrough people, they don't do things following the natural order, but the supernatural order.
La pili, hawa Perezi, wale watu wa kupenya hawafanyi vitu wakifuatilia hali ya kiasili, bali hali ya kiroho ya kiungu.
Am I communicating?
Naongea
The breakthrough people,
wale watu wa kupenya, watu wa kupenya hawafanyi vitu
the Perez people, they don't do things following the natural order, but the supernatural order.
kufuata hali ya asili, wanafuata vitu kiroho.
In the passage you've just read,
Katika hiyo tumesoma,
the son, one of them, the twins, he put out his hand.
yule mtoto mmoja alikuwa ametoa mkono nje, na mkono wake ulikuwa umetoka nje.
And the midwife thought, this has come out first. And when the hand was taken back,
Wakati mkono ulirudishwa,
the breakthrough said, no, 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 guy.
upenyo ukasema hapa, nitajitoa mwenyewe.
I'm not giving another opportunity. I'm coming out. They are those people, maybe in the ministry, maybe in the business, maybe in marriage, they just put out their hands out.
Kuna wale watu pengine katika huduma, pengine katika biashara, pengine kwenye ndoa, wanajaribu kutoa mkono
But you are not putting out the hand out.
lakini
Completely getting out in Jesus' mighty name.
sasa toka nje.
Am I communicating, beloved?
Haleluya.
Breakthrough people.
Wale watu wa kupenya, wale watakaosimama katika kizazi hiki kiovu,
Them that are going to stand in this wicked generation, they must have the breakthrough spirit.
lazima wabebe roho ya kupenya.
Breakthrough is the password.
Upenyo ni ndio ufunguo.
Tell your neighbor, breakthrough.
Ambia jirani yako kupenya.
Breakthrough. Them that are going to rise, them that are going to depart, no matter the gender, no matter the level of education, no matter the people around you, not even the money have on you.
Wale watakaoinuka, wale watakaoondoka, haijalishi kiwango chao cha masomo, si hata pesa ulizonazo,
Basically and purely your mindset.
ni mawazo yako na mtazamo.
Am I communicating?
Haleluya.
Quality number one, they have the spirit of a firstborn.
Namba ya kwanza, wako na roho ya mzaliwa wa kwanza.
Number two, they don't do things following the natural, but they are doing it following the supernatural.
La pili, hawafanyi vitu wakifuata vile dunia inavyofanya, wanafuata vitu vya kiungu.
Number three, what is number three?
Ya tatu,
They take a double portion.
wanachukua sehemu mara mbili, wanachukua urithi mara mbili.
They take a double portion. I don't know whether I'm communicating, beloved.
Sijui kama ninaongea na mtu.
Finally, quality number four, they are people of war.
Ya nne, wao ni watu wa vita, wao ni watu wapiganaji.
They are warriors. They are warriors. And if there is anything I want to stir up inside ourselves, go back to that level of warring.
Na kama kuna kitu ninataka tukaweze kufuruga ndani yetu, uinue roho ya kupigana.
Go back to that level of fighting.
Enda ukaweze kupigana
To the level of fighting.
katika kiwango cha kupigana, Kiwango ya kwamba sikufi moyo.
To the level of not giving up. You see, there is a saying, the battle is not over until God says it's over.
Kuna msemo unaosema ya kwamba vita havijaisha mpaka Mungu aseme vimeisha.
Even before you do fighting, when the Lord says it's over,
Hata wakati unapigana, wakati Bwana anasema imeisha, itasema imeisha.
it will be over. I came to say, there are those of you today, under the hearing of my voice, the battle is over.
Nimekuja, kuna wale wengine wenu hapa leo, chini ya sauti yangu, vita vimekwisha.
The battle is over. The battle is over.
Vita vimekoma.
Tell your neighbor, the battle is over.
Ambia jirani yako, vita vimekoma.
The battle is over.
Vita vimekoma.
The battle is over.
Vita imekwisha.
Let me ask a question as we come to the end.
Wacha niulize swali tunapomaliza.
What's the time? 7:30. Check. 7. Get it gone. Get it gone. I just want to get a moment to pray
Nataka tuwe na wakati wa kuomba
that we stir up ourselves,
ili tukaweze kustaarabu,
that we get out of our comfort zone,
tukaweze kuondoka mahali petu pa kutulia,
that we can see the breaker.
ili tukaweze kuona avunjaye.
We must be able to engage in spiritual warfare.
Lazima tukaweza kujiingisha katika maeneo ya kivita.
You must be a fighter.
Lazima uwe mpiganaji.
Some of you are too polite.
Wengine wenyu ni wapole sana.
Some of you, even though the dynamics of the spiritual world.
Wengine wenyu hata katika hizo mbinu za kiroho
But I pray that we may be stirred up.
lazima sifurugike ndani yako.
We are going into spiritual warfare.
Lazima tuingie ulimwengu wa kiroho.
We must pull down every stronghold,
Lazima tulete chini kila ngome, kila upinzani, kila upinzani,
every resistance, every opposition, every rejection must know that Jesus is the Lord and Jesus is alive.
kila kukataliwa. Lazima ijue Kristo ni Bwana, ya kwamba Yesu yu hai.
Why don't I invite you to get up on our feet?
Kwa nini nisikualike usimame kwa miguu yako?
Let's get up on our feet in Jesus' mighty name.
Wacha tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo.
You are going to ask some, get a friend, get a friend, get a friend.
Upate rafiki, upate rafiki na umuulize,
Get a friend and ask them. Ask them, are you ready to fight for your breakthrough?
uko tayari kupigana kwa upenyo wako?
For a breakthrough.
Uko tayari kupigana kwa ajili ya upenyo wako?
For a breakthrough. Tell them, tell them.
Uliza jirani yako, uko tayari kupigana na kupigania upenyo wako?
Kupigana. Because I believe with all my heart, this is your season to take your breakthrough, to receive your breakthrough.
Kwa sababu ninaamini kwa roho yangu hii ndio wakati wa kuchukua upenyo wako, kupokea upenyo wako.
You came for it, and we are taking it in Jesus' mighty name.
Ulikujia na tunaenda kwa jina, tunaenda nayo.
How many of us say we are ready?
Wangapi wanasema tuko tayari?
My sister Mercy has gone where? I want to take us on in a one worship number or praise number.
Ya Pastor Martha akuja tupatie wimbo moja
Tupatie, tupatie. Wimbo moja, my sis.
wa kuabudu.
What high praises, deeper praises. How many of us are ready for that?
Wangapi wamewahi soma? Sifa za ndani. Zile sifa za ndani.
To God be the glory.
Haleluya.
To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
We are going to put a demand in heaven.
Tunaenda kuitisha mbingu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Just wave a bit, wave a bit, wave a bit, wave a bit.
Hebu fanya mkono wako namna hii kidogo tu, kidogo tu.
Wave a bit, wave a bit.
Mkono wako namna hii.
Say, Jesus.
Sema yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
I'm tired of the ordinary.
Nimechoka na ukawaida.
I'm tired of the ordinary.
Nimechoka na ukawaida.
I'm tired of the ordinary.
Nimechoka na ukawaida.
I'm tired of confinements.
Nimechoka kwa kufungiliwa.
I'm tired of confinements.
Nimechoka kwa kufungiliwa.
I'm ready to arise.
Niko tayari kuinuka.
I'm ready to depart.
Niko tayari kuondoka.
I'm ready to cross over.
Niko tayari kuvuka.
I'm ready to follow you.
Niko tayari kwa kukufuata.
I'm ready to pursue you.
Niko tayari kwa kufuatilia.
I'm ready to take my inheritance, to take my possession and my position, to return the glory to you.
Niko tayari kwa kuchukua urithi wangu. Kuchukua urithi wangu na kuchukua kukurudisha, kwa sababu ninajua, maana ninajua hii ndio majira yangu.
For I know, for I know, this is my season. I'm tired of being weak.
Nimechoka kuwa mdhaifu.
I am called to be strong.
Nahitaji kuwa na nguvu, na niko na nguvu, niko na nguvu,
And I am strong. I am strong. I am strong.
nina nguvu,
And whatever which has been standing against my progress,
na chochote ambacho kimekuwa kikisimama na kuzuilia kuendelea kwangu, kuzuilia kusonga kwangu,
against my advancement, against my progress, against my crossing over, is getting out of my
kuzuilia kusonga kwangu, inaondoka barabara yangu,
way,
kwa barabara, ondoka kwa barabara yangu,
out of my way, out of my way, out of my way.
ondoka kwa barabara yangu, ondoka kwa barabara yangu,
For the purposes of God,
kwa sababu kusudi la Mungu,
the purposes of God, the purposes of God must be fulfilled
kwa kusudi la Mungu, kusudi la Mungu lazima litimizwe
in and through my life.
kwa maisha yangu,
In and through my life.
kwa maisha yangu na kupitia maisha yangu.
Jesus, Jesus, I surrender to you.
Yesu, Yesu, ninatoa yote kwako,
I yield unto you. I'm very expectant.
ninakutazamia wewe, niko na haja,
I'm going to stretch my hand and touch you by faith.
ninanyosha mkono wangu kwa imani nikuguze, nitakuguza kwa imani, nitakuguza kwa imani.
I'm going to touch you by faith. I'm going to touch you by faith. As we praise, as we honor you, as we return the glory to you,
Tunaposifu, tunapokuheshimu, tunaporudisha utukufu kwako, takuguza, takuguza.
I'm going to touch you. I'm going to touch you. And I'm not going back the way I came in.
Sitarudi vile nilivyoingia.
Give me Acts chapter number 16,
Nipatie Matendo ya Mitume 16.
verse number 25.
Matendo 16:25.
I know you Bible scholars.
Ninajua nyinyi ni wasomi wa Biblia.
You are Bible scholars.
Nyinyi ni wasomi wa Biblia.
You know how they did put Paul
Mnajua vile Paulo pale gerezani,
in prison. The Bible says at midnight.
Biblia inasema ya kwamba katika usiku wa manane, katika usiku wa manane, usiku wa manane,
Tell your neighbor, at midnight. At midnight, Paul and Silas, they were praying and singing hymns to God.
Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuomba Mungu,
And the prisoners were listening to them.
na milango ya gereza ikafunguka.
Let me submit. That is pure, simple English.
Hiyo ni kizungu rahisi tu.
Somebody can be in prison
Kwa hivyo mtu anaweza kuwa jela
when the prison is not inside of you.
wakati ambapo jela haiko ndani yako. Yes.
Somebody can be in prison when the prison is not inside of you.
Mtu anaweza kuwa ndani ya jela lakini jela haiko ndani yake.
Somebody can go through storms when the storms are not going through you.
Mtu anaweza kupitia katika mawimbi lakini mawimbi hayawezi kupitia ndani kwake.
These were in the prison,
Hawa walikuwa kwenye gereza lakini hawakuwa wafungwa gereza, kwa sababu Biblia inasema wafungwa waliwasikia.
but they were not prisoners. Because the Bible says the prisoners had them. If it were to speak in the Pharaoh prisoners.
Wangesema wafungwa wenzao,
But the moment they meted out the word Pharaoh,
lakini wakati waliondoa hilo jina wenzao, hiyo inamaanisha Paulo na Sila
so this means therefore, Paul and Silas, they went there on a mission,
walienda kule na mission
such that the prisoners had them.
ili wafungwa wakawasikia.
They were in prison, but the prison was not into them.
Walikuwa gerezani, lakini gereza likuwa ndani yao.
It's possible for you to be going through a situation
Haleluya. Ni kweli unaweza kuwa unapitia hali fulani, lakini hiyo hali si sehemu yako.
when it is not going through you. Look at the verse.
Angalia huo mstari.
But at midnight, Paul and Silas,
Lakini usiku wa manane
they were praying and singing hymns to God.
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba na kumwimbia Mungu, na wafungwa walikuwa wanawasikiliza.
And the prisoners were listening to them. The prisoner listening. Prisoners listening.
Wafungwa waliwasikiliza.
Look at the next verse.
Angalia mstari unaofuata.
Say, suddenly, suddenly, Gafura, Gafura.
Ghafla, ghafla, ghafla. Yes, ghafla, ghafla
Oh, I love that. Suddenly, there was a great earthquake,
pakawa tetemeko kuu,
so that the foundation of the were shaken.
hata misingi ya gereza ikatikisika.
And immediately
Na Na mara hiyo
all the doors were opened
milango ikafunguka,
and everyone chain were loose.
vifungo vya wote vikalegezwa.
I pray that the breaker
Ninaomba ya kwamba avunjaye atavunja nira, avunjaye
may break the chains. The breaker will open the gates.
atafungua malango.
How many of us say, I want to connect that?
Wangapi wanasema nataka kuunganisha na kama hilo ndio shauku lako, angalia vile walivyofanya.
If that is your desire, look at what they did. They praised.
Walisifu, wakasifu, wakainua sauti zao wakimsifu yeye.
They raised their voices as they were praising him. They were only two.
Walikuwa tu wawili na walikuwa wamefungwa na walikuwa ndani ya gereza.
And they were in chains and in prison. They not have a keyboard.
Hawakuwa na keyboard,
They not have even a microphone.
hawakuwa na microphone, walikuwa na sauti zao, walikuwa na mikono yao.
They had their voices. They had their hands. They said, we are gonna raise it on high
Wakasema tutainua sauti yetu juu
until it is heard in heaven.
mpaka isikike juu mbinguni.
Follow me. When we pray,
Nifuate. Wakati tunaomba,
God can send an angel.
Mungu anaweza kutumana malaika, lakini wakati tunasifu na kumwabudu, Mungu mwenyewe anaingia,
But when we praise and worship, God himself comes. Why? He dwells in the midst of his praises.
anaketi katika sifa za wanawe.
So as we praise this evening, let's invoke the breaker to come down.
Kwa hivyo tunaposifu jioni ya leo, wacha tukaweza kumuita yule avunjaye, wacha tumuite avunjaye.
Let's invite the breaker. I know you are praisers.
Ninajua nyinyi ni wasifu, mnajua kusifu na kuimba na kucheza,
I know you know how to sing. You know how to dance. But the type and the kind of dancing
na kwa hiyo aina ya mchezo kucheza, kile ambacho tunaenda kufanya
we are gonna do, it's the one we do when we are creating an environment for the move of the Spirit of God.
ni ile tunafanya wakati tunaalika uwepo wa Mungu.
Did they get me right?
Yes.
I know you've been praising and you are praising.
Mulielewa vizuri ya kwamba ninajua mmekuwa mkisifu na kuimba.
But the type of praise you're going to do
Sasa ile aina ya sifa tunaenda kufanya ni kuhakikisha tunatengeneza
is to make sure we create an environment for the move of the Spirit of God.
mazingira ya Roho Mtakatifu ama mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
I got born again in 81.
Niliokoka mwaka wa 81
And I've been on the altar for several years.
na nimekuwa kwa madhabahu miaka kadhaa.
And I know what I'm talking about.
Ninajua kile ninaongea.
Your assignment, my assignment is to learn how to create an environment
Kazi yako na kazi yangu ni kujifundisha namna ya kutengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kwa mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
for the move of the Spirit of God. What you need is what I need.
Kile unahitaji ndio ninahitaji.
In our services, I want to see the move of the Spirit of God.
Katika ibada zetu ninataka kuona mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
I want the Spirit of God to move.
Nataka Roho Mtakatifu atembee.
The church
Kanisa
has the capacity either to stop the move of the Spirit of God
ina uwezo kuzuilia mtembeleo wa Roho Mtakatifu ama kuifungulia milango,
or to accelerate. God has given us that opportunity and that grace.
kwa sababu tunahitaji hilo nafasi.
Bishop, I pray, encourage my brethren.
Askofu, ninaomba ya kwamba watieni ndugu zangu moyo ya kwamba tunaposifu tukiwa na nia
When we are praising, with an intention of creating an environment for the move of the Spirit of God.
kutengeneza mazingira ya mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
When the Spirit of God moves, the impossible will come possible.
Wakati Roho wa Mungu anapotembea, zile haziwezekani zinaanza kuwezekana.
There is no magic into it.
Hakuna uchawi hapo.
There is no magic into it.
Hakuna uchawi.
Some other people may choose to stand,
Wengine wanaweza amua wasimame, wengine wanaweza amua tu wakatae,
may choose to ignore. But them that need to arise, they needed to depart.
lakini wale wanataka kuinuka, wanataka kuondoka,
Learn how to create an environment for the move.
jifunze namna ya kutengeneza mazingira ya mtembeleo wa Roho.
The password is the move of the Holy Ghost.
Hivyo kuwe na mtembeleo wa Roho Mtakatifu.
And I pray to Jehovah God,
Na ninaomba kwa Jehova Mungu, katika kipindi hiki kama kipengele cha pia mwaka huu, Utaona muondoko wa Mungu, utaona muondoko wa Roho Mtakatifu.
this last quarter, you see the move of God. You see the move of the Holy Spirit. Some of us, our churches are still small.
Wengine wetu makanisa yetu ni madogo, ziko kule mashinani, mashambani,
They are in villages. They are growing. But once the Spirit of God moves,
lakini punde tu Roho Mtakatifu akitembea,
once the Spirit of God moves, you see miracles, you see signs.
Roho Mtakatifu akitembea, utaona miujiza, utaona maajabu,
You see what you've never seen.
utaona kile hujawahi ona.
So the type and the kind of praises
Kwa hivyo si aina ya sifa
is to create an environment
ni kutengeneza mazingira
that the Spirit of God will move.
ya kwamba Roho wa Mungu atatembea.
I pray that from today into this church, when you worship, when you praise, the Spirit will move.
Ninaomba ya kwamba kuanzia leo katika kanisa hili, utakapokuwa unaabudu, utakapokuwa unasifu, oh, juu utatembea.
He will move.
Roho wa Mungu atatembea.
He will move.
Roho wa Mungu atatembea.
He will move. And when he moves, people will take their liberty.
Utatembea. Na wakati atatembea, watu watachukua uhuru wao, watu watakombolewa.
People will be delivered. How many of you say, I'm communicating?
Wangapi wanasema ndio ninaongea?
Let me go back and then. But at midnight,
Wacha tu. Lakini katika usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu,
Paul and Silas, they were praying, singing hymns to God. And the prisoners were listening to them.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Next verse.
Mstari unaofuata, ghafla
Suddenly, now as a result of their praising, number one, there was an earthquake.
sasa matokeo ya sifa zao, ya kwanza kulikuwa na kitu inaitwa mtetemeko kuu.
Number two, the foundation of prison were shaken.
La pili, misingi ya gereza ikatikisika, ikatetemeka.
Shaking. Number four, prison gate were open.
Ya tatu, milango ya gereza ikafunguka.
Number five, the chains were broken.
Na ya nne, vifungo vikalegezwa.
Five important miracles,
Miujiza mitano ya muhimu, miujiza isiyo ya kawaida ilifanyika kule gereza,
supernatural miracles happened in prison, in confinement. Why?
mahali ambapo palikuwa pamezuri, kwa sababu waliamua kumsifu Mungu.
They chose to praise the Lord. Are you ready to celebrate? Are you ready to praise the Lord?
Uko tayari kumsifu Mungu? Uko tayari kumsifu Mungu?
Are you ready to dance unto the Lord?
Uko tayari kumchezea Bwana?
I assure you, this evening, you are going with your miracle.
Na kuhakikishia jioni ya leo utaenda na muujiza wako.
Let me come again.
Wacha nikuje tena.
This evening, you are taking your miracle in Jesus.
Jioni ya leo utaenda na muujiza wako nyumbani.
This evening, you are taking your blessing, Jesus.
Jioni ya leo utaenda na baraka yako.
This evening, you are taking your healing.
Jioni ya leo utaenda na uponyaji wako.
You are taking your deliverance.
Utaenda na ukombozi wako.
You are taking the anointing.
Utaenda na
Church, are you ready?
Sasa uko tayari?
Hallelujah.
Haleluya!
This evening,
Jioni ya leo
it's an evening as the Spirit of God's moving to take you from this level
ni jioni kama vile Roho wa Mungu anavyotembea kukuchukua kutoka kiwango hiki kuingia kwa kiwango kingine.
to this level. Any
Umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.